Yaani Kigili na Kapombe wale mi nasema kama wanatoka kijiji kimoja, kwa sababu wale walishacheza ligi kuu si chini ya misimu miwili mitatu na wako vizuri, na ndio maana anapokuwa Kapombe, Kigili yuko sabu, anasubiri, anajua Kapombe akitoka mimi naingia. Ina maana wale ni watu tayari wamewiva kwenye hii ligi ya Tanzania bara hii, wamewiva kweli kweli na wako vizuri na wanaitendea haki Simba Sports Club kama waajiriwa wa Simba.
Hivi sakata la Chasambi likoje? Maanake Chasambi alikuwa na msimu mzuri sana 2023 2024. Top performance ila sasa hivi hajaonekana, au tuseme kikosi kipana sana, hana nafasi ya kucheza.
Hapana, hapana, hiyo ni tafasiri mbaya ya watu, kwa sababu Chasambi ni mchezaji mzuri, Chasambi ni player mzuri sana, Chasambi ni mchezaji wa Simba Sports Club. Na nikimzungumzia Chasambi siwezi kusema kwa nini amewekwa pembeni, kwa nini hachezi, kwa nini. Hayo ni tafasiri za watu ambao wasiofahamu. Simba sasa hivi ni pana, na kama ni pana, ina wachezaji wengi wa kigeni, ina wachezaji wengi wa nyumbani. Kwa hiyo mechi hii atacheza huyu, mechi ijayo atapangwa yule, kila mtu haki sawa, kama alivyofanyiwa Simba Day. Simba Day wamecheza wachezaji wote kama ilivyokuwa kawaida. Kwa hiyo ligi ndio kwanza imeanza, ndio kwanza mechi ya kwanza tulicheza na wale watoto wa Tabora, mechi ya pili tumecheza na wale ehe. Sasa mechi mbili tu tutaanza kuwajadili wachezaji, tutakuwa tunawakosea, tutakuwa hatujafika mantiki na mazumuni ambao tunayoyataka sisi. Kiukweli wachezaji wetu wote kuanzia sabu mpaka first 11 wote wako vizuri, si magolikipa, si mabeki, si maforward, si mastreka wetu. Ina maana kifupi ni kwamba kipindi hiki sio cha kuijadili Simba kwa mabaya, kwa sababu kazi yao wanaoifanya tunaiona, kazi yao wanaoitumikia kama waajiri wa Simba wanaifanyia vyema. Kwa hiyo swala la Chasambi haijawahi kuwa na skendo kwamba eti kawekwa pembeni labda hajui. Hapana, hapana. Chasambi yuko vizuri na kwenye mazoezi yupo, nafasi ipo, atapewa, atacheza. Na sio lazima wachezaji wako zaidi ya 40 pale, si 50 wale wachezaji wetu magolikipa peke yake watano. Hebu niangalie, niambie mabeki watakuwa ngapi? Hawa midfield zitakuwa ngapi?
Kuja huko kwenye mabeki, Hamza mechi mbili anaanza, pengo la Inonga alipo tena.
Inonga sio kama pengo la Inonga. Inonga alikuwa yani yule mwamba sifa zilimzidi, yani alilewa sifa, na ndio maana alifikia mahala anatufanyia vitu ambavyo sifa kimichezo. Huyu Hamza anacheza kwa nidhamu kubwa, na ndio maana leo unamwona yuko kwenye ubora wa kueleweka. Kwa sababu nini? Anafanya kazi yake akiwa kama uwanjani. Na kifupi ni kwamba wachezaji wa Simba sasa hivi wengi wana nidhamu ya mchezo, wengi wana nidhamu na wapinzani wao, wengi wanaiheshimu Simba Sports Club kama ndio waajiriwa wao. Si umenielewa? Na wengi wanatuheshimu sisi mashabiki wapenzi, wanajua wapi tunakotoka na wapi tunakwenda. Yaani mechi ya kwanza na ya pili tu goli 7.
Furaha hii.
Ina maana ikija mechi ya tatu kuna uwezekano zikawa hata goli 16, 17 huko. Ina maana mpaka ligi tunamaliza ule mzunguko wa kwanza pap, unaweza kukuta Simba na magoli zaidi ya 100. Kwa sababu tayari kila mchezaji ana uchu wa kufunga, na tunatamani sana kuiona hiyo kitu. Magoli safari hii yatajaa kama mvua.
Hii imewafundisha kidogo, manake msimu ulioisha, msimu wa 2025 2024 Azam alikaa pale juu kwa idadi ya magoli. Kama imepata somo sasa hivi kushinda magoli mengi sana.
Simba bahati nzuri, management nzima, kabineti ya Simba, kamati zote za Simba kupitia viongozi wetu kina Murtaza Mangungu, Mheshimiwa Mo Dewji na kamati zao, wale wamekaa wameangalia nini kinatusumbua. Bahati nzuri wamegundua wapi panakuwa na usumbufu. Sasa hivi Simba inaocheza pale kwa Mkapa au kiwanja chochote sio Simba ile ambayo ya miaka ya misimu iliyopita. Simba hii ni Simba ambayo imetengenezwa kwa mfumo kabisa. Sasa hivi tumeamua kila anayekanyaga mbele, yani goli zaidi ya 3, pointi 3 na maisha mengine yanaenda. Sasa hivi hatutamwangalia mtu usoni. Kwanza hatutaki kumjua mtu uwanjani. Tunakujua mtaani, uwanjani weka mpira tucheze.
Kwa sasa hivi hamuhami tena kiwanja, KMC ndio uwanja wenu tayari ushakuwa.
Shida sio KMC tu. Sisi tunaweza tukahamia hata Bunju, wewe njoo. Pale Azam Complex kwenyewe pale. Pale Azam pale. Pale Azam. Pale tumeona kwamba mashabiki wengi wa Simba wako area huko. Kule Azam mbali. Kwa nini mikoani twende mbali, hata hapa twende mbali?
Tukaona bora tubaki hapa. Pale Kinondoni ni mjini, Kariakoo by Kinondoni ni sehemu fupi. Kariakoo by Mwenge ni kitu, yani hata bodaboda hata 5,000 umalizi. Kwa nini uende mpaka Chamazi unamaliza zaidi ya 10,000? Alafu kule polini ujue. Sisi tuko mjini na ndio maana hata klabu yetu iko pale. Simba Sports Club iko mjini, barabara ya Msimbazi.
Kwa hiyo ile kuna kipindi mlikuwa mnalaumu sana uwanja wa Azam hampati matokeo. Ile ilikuwa na tafsiri yake au la?
Watu mpaka wafike uwanjani wanakuwa wamechoka. Unajua wakati mwingine unaweza kumlaumu mchezaji, kumbe uwanja wenyewe mliko uweka ni, na ndio maana hata tukiendaga kucheza nje mara nyingi sana viwanja vyao wanavyotupa vya mazoezi wanatupeleka mbali ili watuchoshe. Sawa na uwanja wa Azam, wewe unatoka Kariakoo unaenda Azam Chamazi. Yaani unajua ile ni nje ya mji. Kule ni nje ya mji kwa sababu Dar es Salaam ukizungumzia Dar es Salaam kuanzia Mbagala kuja huku, Chamazi wapi? Chamazi ni mbali. Kwa hiyo mimi niseme jambo moja. Cha kwanza sasa hivi wana Simba wenzangu, cha kwanza wanunue jezi za kutosha, kila mtu avae jezi ya kutosha. Hivi saa hizi mimi nilikuwa nimevaa jezi muda huu, lakini nikasema kwanza hebu ngoja kwanza, nimeifua, nimeiweka mahala, baadaye naivaa tena. Unajua ile jezi unaweza ukaenda hata kuolea mke.
Ile
Unaoa, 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 unaoa. Kwa sababu hata mwanamke akikuona anajua kweli huyu mwanamume. Vaa jezi ya Yanga uone. Anakuambia jamani corona hao. Lakini ukituona sisi unajua kabisa huyu mwanamume kaingia. Wewe unavaa jezi ya manyoka nyoka hiyo utaitoa. Njoo uvae wekundu wa Msimbazi, nyekundu na nyeupe. Hiyo ndio jezi ambayo inajulikana.
Kwa sasa hivi furaha ipo wale
Furaha iko ya kutosha. Mimi nasema Yanga ajiandae, kama sikosei kwenye tarehe 19, 18, 19 tutakutana nao tena. Tutakutana nao tena. Nawaambia mashabiki wa Yanga, mimi naitwa DOCTOR. Kisukari. Sasa nasema tutakutana na nyinyi tena, alafu tuone sisi na nyinyi nani nani zaidi. Sasa hivi hatuna mchezo. Hatuna mchezo. Tunagonga, tunapiga, yaani tunachafua kila mahala. Sasa hivi hatutaki masiara kabisa. Mashabiki, ngoja, mashabiki wa Yanga unaowaona huku mtaani. Wengi wengi kwanza hata viwanjani kwenyewe waendi. Huyu mwenyewe kiwanja, wewe lini umeenda uwanjani? Hamna. Ngoja nikwambie. Ngoja kwanza, sio mimi, sema wewe. Yaani nazungumzia kwamba hajawahi kwenda uwanjani hata siku moja hawa. Ila mimi ninachosema, kwa sisi tunaenda uwanjani, tunajua nyinyi mnaangaliaga TV, Azam TV imewanufaisha sana nyinyi. Kwa sababu mnaangalia TV muda wote. Mnakaa kwenye skrini kubwa. Nendeni kaangalieni live. Juzi walikuwa na mechi hapa, hajaenda huko. Lakini yote na yote sikuzungumziwe, niko huko. Nawaomba sana waandishi wa habari kwamba hii imeenda, na kama imeenda waisikie kwamba safari hii hamtatufunga kizembe. Yoyote atakayekanyaga mbele yetu ni kipigo mwanzo mwisho, pointi 3, goli 3 au goli 4. Yaani zidi ya hapo ni tunachafua chafua tu hapo.
Okay, shukrani.
Asante sana.